Tangu rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia aingie madarakani, kumekuwa na utofauti mkubwa. Aidha pia mabadiliko makubwa yamekuwa yakionekana katika shirikisho hili la soka nchini Tanzania TFF na mpira wa miguu kwa ujumla hapa nchini Tanzania. Lakini licha ya mabadiliko hayo ambayo yamekuwa yakionekana, kumekuwepo na utofauti mkubwa kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania kuweza kulalamika. Aidha pia wengine wakilalamika direct kwa rais wa shirikisho hilo kwamba pengine amekuwa na upendeleo kwa kiasi fulani kwa baadhi ya vilabu, hasa mashabiki wa Young Africans mara nyingi sana wamekuwa wakilalamika kwamba rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF pengine ni shabiki mkubwa wa klabu ya soka ya Simba na amekuwa akiwapendelea kwa kiasi kikubwa, lakini kiujumla ni kwamba mabadiliko yamekuwa yakionekana. Sasa jana Young Africans iliweza kushinda bwana dhidi ya kikosi cha Geita Gold magoli 3-0. I mean magoli 3-1. Sasa Young Africans imefikisha michezo 11 hivi sasa bila kupoteza, ambapo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limekuja na kitu kipya ama takwimu mpya zikionyesha Yanga iking'ara kweli kweli. Young Africans tangu wapoteze mchezo wao dhidi ya Ihefu kutoka pale mkoani Mbeya, ilikuwa ni tarehe 29 Novemba mwaka 2022, ambapo Young Africans iliweza kupoteza kwa goli 2-1 dhidi ya Ihefu na kuweza kupoteza katika ile unbeaten yao ya 49. Hapa ndipo ambapo waliweza kupoteza. Sasa tangu hapo hawajaweza kupoteza mchezo mpaka hapo jana ambapo waliweza kucheza pia dhidi ya kikosi cha Geita na kuweza kushinda, ambapo mchezo uliofuata baada ya Ihefu kuweza kuwashindilia goli 2-1 ilikuwa ni Tanzania Prison ambapo waliweza kushinda 1-0. Ilikuwa ni Disemba 4 mwaka 2022, na Disemba 7 mwaka 2022 pia wakacheza na Namungo wakaweza kushinda 2-0. Wakafuata mchezo wa tarehe 17 Disemba mwaka 2022 wakaweza kushinda 3-0 dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania, lakini wakaweza kucheza na Coastal Union Disemba 20 wakaweza kushinda 3-0 pia, lakini wakaweza kucheza na Azam FC tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka jana wakaweza kushinda 3-2, lakini wakacheza na Mtibwa pia tarehe 31 mwisho wa mwaka jana wakaweza kushinda goli ngapi? Goli 1-0. Lakini baada ya hapo wakaweza kucheza tarehe 16 Januari ya mwaka huu wakaweza kushinda 1-0 dhidi ya wababe wao Ihefu, lakini wakaweza kucheza siku ya tarehe 23 Januari wakaweza kushinda 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Wakacheza dhidi ya Namungo kwenye mchezo wa ligi kuu, hapa nazungumzia, wakaweza kushinda 2-0 dhidi ya Namungo tena. Baada ya hapo akacheza na Kino Boys mara baada ya michezo ya kimataifa wakaweza kushinda 1-0 dhidi ya kikosi cha Kino Boys. Hii ilikuwa tarehe 22 Februari, na baada ya hapo ndio jana wakaweza kushinda tena 3-1 dhidi ya kikosi cha Geita Gold. Sasa mara baada ya unbeaten ya michezo 11 TFF, shirikisho la soka Tanzania TFF ikishirikiana na ligi kuu wamekuja na takwimu ambazo zinaionyesha Young Africans kwamba ni timu ya kwanza kuweza kushinda michezo 11 mfululizo kama ambavyo tunatazama hapo, na hichi ni kitu kipya ambacho wamekuja nacho TFF ambacho kinafahamika kwa jina la Ligi Kuu Flavors, Ligi Kuu Flavors na flavors mbalimbali, na hapa wamekuwa wakitudondoshea takwimu mbalimbali ambapo wameiweka hiyo takwimu pia. Aidha hivi karibuni pia tumeweza kuona wakiweka takwimu mbalimbali za wachezaji ambao wamefunga magoli mengi, wachezaji ambao wameweka contribution nyingi za magoli, lakini pia Wachezaji ambao wameweza kupata clean sheet nyingi hapa nazungumzia kwa upande wa magolkeepers, mambo kama hayo bwana. Na Young Africans imeweza kufikisha unbeaten 11 hivi sasa mara baada ya kuweza kupoteza dhidi ya kikosi cha EF mwaka jana, ikaweza kushinda mchezo 11 mfululizo. Sasa upcoming kwenye ligi kuu ya soka kwa Young Africans hapa nchini Tanzania watacheza tarehe 7 Aprili nafikiri itakuwa hivyo, mara baada ya michezo ya kimataifa ambapo watacheza na Kagera Sukari, lakini baada ya hapo Aprili 16 dhidi ya Mtani bwana, tarehe 16 Aprili watacheza na Mtani, alafu baada ya hapo wacheze dhidi ya kikosi cha Mbeya City tarehe 24 Mei, and then wacheze na Tanzania Prison. Michezo michache of course imebaki kwa Young Africans kuweza kuchukua ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hivi sasa tunahesabu mitatu tu, baada ya hapo mitatu tutakuwa na watangazo rasmi Young Africans kuwa ni mabingwa wa ligi ya soka ya Tanzania bara kwa msimu wa pili mfululizo, na wana pointi zao 65. Si mchezo, michezo 24 weza kushinda michezo 21, draw 2, wamepoteza mmoja tu dhidi ya kikosi cha EF. Sawa. Sasa Simba wenyewe wako na pointi ngapi hapo? 57, wakati ambapo mcheza michezo 24 sawa na Young Africans, lakini wameshinda 17, 6 wamedraw. Hawa wamedraw nyingi zaidi, lakini kwenye kupoteza wamepoteza mmoja sawa na Young Africans. Na magoli, kwa upande wa magoli Young Africans inaongozwa na Simba. Simba mwenyewe ana magoli magoli ya 44 kwa Simba, 34 kwa Young Africans. Singida Big Stars bana, ambapo siku ya jana kulikuwa na malalamiko kwenye goli lile la Kazadi Kasengu kwamba likataliwa na vitu kama hivyo. Sasa Singida hao wana alama 48 kwenye nafasi ya tatu. Azam wana alama zao 47. Mambo yanaenda namna hiyo, na Young Africans hawa wababe kweli kweli, wanaendeleza unbeaten nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, lakini nje ya Tanzania bwana aliweza kupoteza kwenye mchezo wa Februari 12 ambapo walipoteza dhidi ya US Monastir. Baada ya hapo walicheza na Real Bamako, hapa nazungumzia kimataifa, sare, lakini walipokuja hapa nyumbani wakachezea mweleka wa 2-0. Sawa, mambo yakawa hivyo namna hiyo. Young Africans wanaendelea kutisha kileleni pale, lakini rekodi ndo kama hizo zinaendelea kuwekwa. Sasa vipi watafika michezo 49 bila kupoteza kama ilivyo ada kwa msimu uliopita mpaka wakaweza kufikia rekodi ya michezo 49 bila kupoteza? Of course inawezekana. Tutazame kile ambacho kitaweza kufanywa na Young Africans Sports Club.